Hujambo mtazamaji wetu wa Tales by Nelima popote ulipo, hapa ni nyumbani kwa stori za aina ya kwake, stori za human interest, na tunakuletea stori za spiritual. Leo tunaye mchungaji ambaye anaenda kuzungumzia kuhusu madhabahu. I know each one of us has come from an altar. Kila mtu ametoka katika madhabahu fulani, na leo yuko hapa ana ushuhuda wa kwake, atatuelezea how an altar operates or how altars operate in someone's life. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima, and if you are watching us for the first time, kindly make this to be your home and don't forget to subscribe. Karibu sana mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa kunikaribisha kwa hii channel ya Tales by the name Nelima.
Yes.
Na Mungu akubariki na kuonekanie kwa ajili ya kutukaribisha, kwa ajili ya kueleza mambo ya Mungu na mambo ya hali ya giza ambapo ni ya shetani.
Asante.
And then nashukuru Mungu kwa kunipa uhai na kunipa hekima hii ambao ni ya kupeana katika dunia, kama vile alikuwa amempatia Mfalme Suleiman, Mungu naye alinipea ili nami nikaweze kupeana. Amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Pastor ama Apostle Shadrack Musyoki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashiriki katika kanisa iko Makueni County, Boni East. Inaitwa Prayer Counseling and Life Restoration Ministry. Prayer Counseling and Life Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Yeah. So katika hiyo hali ningetaka kuongelelea leo, ningusie vitu viwili vitatu. Kitu ya kwanza nitagusia ni madhabahu vile ilivyokuwa inatumika kitambo na vile madhabahu ilikuja. Watu wengi wanasikianga the word madhabahu, hawajui ni nini. Hiyo nataka kuileta wazi watu wakapate kujua. Number 2, nieleze the church before Christ na the church after Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nigusie tu kidogo kuhusu God's mathematics ama hesabu ya Mungu. Kuna hesabu ya mwanadamu na hesabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali ninajua wale wanaonisikiliza, wale ambao katika kila mahali niko Kenya, wapi, East Africa, Africa, duniani kote, ukiwa na swali utanipigia simu, tutaongea mengi, lakini tega sikio upate kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoanza maneno kama haya ni maneno hunifurahisha sana. Kitu ya kwanza, kuna maandiko katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18. Maandiko yanasema, "Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi." Come let's reason together. Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini anasema hivyo? Kwa maana kuna vitu inafaa tukae chini na tusemezane, na zingine zimetushika katika hali ya madhabahu na maangano na sadaka, na hivyo ndivyo katika hizi vitu zitushike. Kila mboma iko na mambo kama hayo ninayoongelelea. Zamani haikuwa hivyo, lakini the Bible says katika kitabu cha Lamentation ama Vilio ya kwamba 5 verse 7 ya kwamba baba na mababu zetu walikufa hawamo tena, na walikuwa ndio wanapanda hizi vitu za madhabahu, na baada ya kuzipanda ama kuziweka katika kila mboma wakakufa na wakaweka maagano, na sasa sisi hata hatujui, tumekuja kuzaliwa juzi, hakuna kitu tunajua. Na maybe mtu alipoweka maagano akasema, huku katika mboma yangu kutakuwa kuna zaliwa watu, sababu alienda akachinja ng'ombe ama mifugo ama chochote kile aliitishwa, na wakamwaga pombe na wakamwaga damu na wakaweka maagano, kwa maana maandiko yanasema bila kumwaga damu Huwezi ukafanya nini? Hakuna ukamilifu wa maagano. So katika hiyo hali sisi hatukujua vile kulienda, lakini kuna vile katika kila mboma kulienda hivi na hivi na hivi na hivi, na hiyo ndio mambo inasumbua watu katika kila mboma, na ndio nilikuwa nataka ningusie kidogo watu wajue vile mambo ilivyo. So katika hiyo hekaheka ya mambo vile ilikuja ikaharibika. Kuna kitu inanifurahisha sana na si watu wengi wanajua. Maandiko katika kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 26. Kolosai 1:26. Maandiko pale inasema, inaongea kuhusu the mysteries that has been hidden from ages and generations, but now has been revealed to his saints. Hallelujah. Hiyo maandiko inanifurahisha sana. God willed these riches of glory of mystery to be known by Gentiles through Christ. Hallelujah. Yani hiyo ni maandiko ambao ni maandiko matamu sana, na ili hii maandiko ilifichwa kutoka mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Kuna vitu zilifichwa, kuna hekima, mystery, yani vitu ambazo kuzieleza kwake si rahisi. Mtu atauliza, huu mtu anadanganya, huu mtu anatuambia nini? Haya hatujawahi kuyasikia. Lakini hiyo maandiko inasema hizi vitu zilifichwa ili zipe only to his saints, watakatifu wake, Mungu akuje kuwapatia, awafunulie, ndio na wao waweze kuambia watu wengine. Pale watu wamekanyanga katika mboma za maagano na madhabahu na mambo ya masandaka, wafunguke macho wajue Jesus Christ amekuja kukufa kwa ajili ya dhambi zetu. Amekuja kwa damu yake, damu ya mwana kondoo, ili tupate wokovu, tupate msamaha wa dhambi, tuweze kuingia katika dunia ya nuru, lakini sio ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaponena kidogo kuhusu hiyo mambo ya madhabahu, maagano na hiyo mambo kama hiyo, kuna kitu inaitwa madhabahu watu waweze kujua. Madhabahu ni pale mahali, na nataka kuileta ya wakati ule na vile kuko saa hii. From now, hiyo wakati from ages, kutoka Kaini, Abeli, nini, hizi vitu kuza kutoka hata Adamu, Eve, generation to generation, vizazi kwa vizazi. Dunia bado ni hii moja. Hii mchanga tunakanyanga ndio watu wa zamani walikuwa wamekanyanga, ndio iliumbwa na Mungu from the word go. And now madhabahu ni nini? Madhabahu ni ile altars ama majengo ambao watu hujenga mahali paishi either Mungu ama paishi Shetani. Si lazima ikuwa ya Mungu peke yake. Kuna madhabahu inaweza kujengewa Mungu ama ijengewe Shetani, ufalme wa giza ama ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ya sandaka, sandaka ni zile matoleo mnaleta kwa ile mtumishi wa Mungu ama priest ama mchungaji, naye atoe hizi kafara pale, either kwa kumwaga damu ama kwa upande wa Mungu, sadaka ziletwe mahali pale ili Mungu aweze kusikia, yani ile ghadhabu ya Mungu iweze kukuja chini na alete msamaha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu moja pale mbeleni watu hawajuangi, utatu wa mbingu. Kafara ya kwanza ama damu kumwagika for the first time, wakati Mungu alikuja akataka kujidhihirisha vizuri sana kwa watu, unapata ya kwamba Yesu Kristo, yani utatu wa mbingu, kuna kitu nataka kuongelea pale, utatu wa mbingu. Ukaketi chini ukaulizana maswali. Sasa in this broken world, dunia iliyovunjika imejawa na madhambi, mwanadamu aliasi Mungu since from the word go, wakati wa Adam na Eve until today, tutafanya nini? Yesu akajitolea, akarisk his life ili aweze kuja kukufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bado niko kwa madhabahu. So akasema nitaenda kukufa. Wakati unaposema utaenda kukufa, Pale kuna kurisk. And that is why the Bible says in the book of John 3:16, for that reason, for this reason, Mungu alimtoa Yesu mwana wake wa kipekee ili wale wamwaminio wasipotee bali wawe na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
That means pale mahali kuna kutoa, to give, hata kupotea kwa madhabahu, kuna mambo manne inafuatananga pale. Kuna kitu inaitwa give, believe, receive. Naona to risk, where there is to risk there is to love, then to give, believe and receive. Hiyo ndio hiyo mstari. Kwa hivyo mwanzo urisk your life to die. Hata kwa madhabahu lazima uriski pale kuua, hata kama si kuua watu, kupeleka ile kitu utaitishwa, ni ng'ombe, ni nguruwe, ni mbuzi, ni nini, uriski uende ununue ulete pale, mfanye maagano. Huku kwa Mungu it is just the same. And that is why unaona Yesu alipofanya kazi hiyo alikufa, na kuna kitu inaitwa the accomplishment of the work of the cross, ile ililete Yesu. Kama haingekuwa accomplished hiyo kazi ya msalaba, Yesu angekuwa amefanya. Na ndio akasema, Mungu, ninaomba mahali imefika from kutoka kuzaliwa. Nilikuwa nafikiria ni kazi rahisi wakati ilikuwa na baba yangu Yosef, wakati tulikuwa tunapika tukitengeneza meza na nini na nini, si baba yake alikuwa ni carpenter. So kwa hiyo kipindi walikuwa na pesa mingi sana, na hakuwa anajua kama mbele yake kuna kazi inamngojea ya Mungu. So for 30 years haielezewi sana kuhusu maisha ya Yesu, lakini kitu nataka kueleza ni kwamba hii kazi Mungu aliingia, ilifikia wakati hata Yesu akasema, mambo ni mazito, kikombe hiki Bwana naomba kama ni mapenzi yako fanye nini, uniondolee. So wakati ninapoongea kuhusu madhabahu, kuna wakati nafikanga hata kwa majini unakuta unatoa unatoa. Sasa ulitoa, ulifilisika, hakuna kitu inaendelea, majini ilikushinda, maushirikina na mitishamba ilikushinda, na watu wanaendelea kukufa, familia, jamii wameacha, kila kitu imeharibika, na huwezi kutoa kukurudisha, huwezi kufanya nini. That is why nikiwa nasema lazima tuendelee kuona pande hii na pande hii, kila upande, kila mahali pako, ndio Mungu akaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. So in Genesis 12 verse 1 maandiko yanasema hiyo ndio madhabahu Mungu aliongea, aliongea na akanena na Abrahamu akamwambia, toka mahali hapa, ni kwa maana nataka kukubariki, lakini kuna madhabahu ya baba na babu zenu, ili uweze kuyaacha uende mahali ambapo kuna mahali Mungu hawezi, si kila mahali Mungu anaweza akakubariki. Kuna mahali pengine anaweza angalia kuna ni mzigo baada ya mizigo, lakini sijasema hivyo watu waache boma zao ama waende. Watu pale lazima tuombe, tushirikiane pamoja na hizo madhabahu tufunje majini sote, alata makata kudhura maimamu na mamshika na mashomuleta yote tuyafunje katika jina la Yesu. Ndio kazi Yesu alikuwa anaifanya. Yesu alipokuja alikuwa ni mambo ya kufunja majini, demons. Na nataka kuongea vizuri watu hawajui demons ni nini, na kabla sijaongea katika maagano kuna mambo inaongelewa pale katika kitabu ya Hebrews 9 verse 22 ya kwamba 22 ya kwamba pale kuna maagano, kuna kutoa damu. Hakuna ukamilifu wa maagano bila kumwaga damu ama kutoa sadaka ambazo zile wameambiwa kwa uchawi. The same applies to pande ingine. Kwa Mungu pia, the book says in the book of 2 Samuel 24 verse 24, wakati Daudi alipoambiwa atolee Mungu kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, Daudi naye alisema siwezi, lazima nigharamike, nitoe kilichompendeza Mungu ili Mungu naye akaweze kuniondoa katika hii mzigo. So ukisoma hiyo maandiko, Mungu Daudi alibidi akanunua sehemu ya kumjengea Mungu na akanunua kama ni mifugo, ni mbuzi, ni ng'ombe, ni nini, na akanunua hata kuni kwa huyo mtu na akaweza kujengea Mungu kutoka kwa gharama zake, na Mungu naye akamponya. The same applies to Suleiman wakati alipewa uongozi na baba yake na Mungu akampatia akiwa na miaka 12. The Bible says In the book of First Kings 1, First Kings 3 verse 1 to 3. Maandiko yanaongea vizuri sana ya kwamba alienda kwa Mungu akamtolea dhabihu za kuteketeza, inaitwa burnt offering. And maandiko yanasema wakati alipoenda usiku na wazee na nini, akaenda akatoa mang'ombe na nini na nini. The Bible says verse 3, usiku huo huo Mungu alijileta mwenyewe, hakutumana, akasema, "My son Suleiman, unataka nikufanyie nini?" Suleiman akasema, "Umenipatia uongozi nikiwa mdogo na siwezi kufanya nini? Kuongoza hao watu wako na mandevu, wako na hekima, wako na watu ni wako, yani wamesoma sana. What will I do?" Mungu akamwambia, "Nimekupatia hekima ya kutosha na ufunuo, na on top of that nimekupatia utajiri, wealth, sababu ya burnt offering, kumtolea Mungu. So hakuna kitu inapendeza Mungu kama matoleo, na katika hiyo harakati ya matoleo Mungu anakuponya magonjwa yote, kila kitu, all your disease is the God who heals all your disease. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nataka nigusie, na nimesema ya kwamba mambo na madhabahu hiyo tumeongea tukajua ni mahali ya kujengea Mungu, na maagano ni mahali pale mnafanya hiyo matoleo na ibada na kafara pale mnaleta hapo, ndio inaitwa nini? Inaitwa maagano, mnakuja kufanyia. Na kwa Mungu, kwa kanisa pande ingine, maagano pale lazima nao mkuje muagane na Mungu na mambo yenu. Lakini kuna kitu moja nataka kushika kidogo. Praise the name of the Lord.
Amen.
My people perish because of lack of knowledge. Hosea 4 verse 6. Hosea 4 verse 6. Watu wangu wanapotea kwa kutokujua. Kwa nini? Kwa maana njia ni ngapi? Njia ni mbili. Ukiangalia in the book of Matthew 7 verse 13, kuna njia mbili, njia nyembamba na njia ndogo, yaani njia pana. Na siku hizi watu wengi wameingia katika hii njia pana, ambapo ni njia ya kujitafutia, njia ya kutaka mapato ya haraka haraka. Njia nyembamba watu wameisahau, ambapo ni Yesu Kristo. Amesema ya kwamba he is the way, the truth and the life. Lakini hapo watu wamefunga masikio wakasema, "Ah, Yesu wewe ndio the way, the truth and the life, lakini kwako kuna kusubiri kwa muda, huku hatutaki, tunataka hapa kwa haraka haraka, hapa kwa haraka haraka." So hapo ndio njia pana watu wameingia, ambao ni ya kulete mambo ya haraka haraka. And that is why Yesu siku moja akauliza watu in the book of Mark 8 verse 37. Mark 8:37, aliwauliza swali kidogo. How will you exchange soul with wealth? Mtawezaje kubadilisha uhai na mali? Ni nini mtu ataweza kubadilisha? So wakati ambapo unaishi katika hii dunia, watu wengi wameamua kubadilisha, kuingia kwa ushirikina, kuingia kwa majini, kutoa mauhai ya watu, kutoa kafara, kutoa fahamu, kutoa akili za watu na kuwadidimiza. Na sasa hapo mbeleni ilikuwa ni mambo ya kama ni madhabahu, unakuta mnapewa, mnakuja kupanda kwenu, lakini siku hizi madhabahu sasa imekuwa tofauti. Wale watu walio juu yenu ambao wanaona mbali, kuna jicho ya kuona mbali na jicho ya kuona hapa. Wale wanaona mbali wanafanya kitu inaita sacrifice, man sacrifice, man. Mtu anatolewa kafara, unapata ako kwa hiyo mboma. Huyu mtu ako na hata amefikisha mpaka hata 50 to 60 to 70 years, hajaoa ama hajaolewa. Na huyu mtu ukimwangalia ako sawa, lakini hayuko sawa kwa akili, lakini alitolewa kafara. Huyo ndio mwenye mboma, ameshikia hiyo mboma. Kuna watu wanakulia nyota yake, akili zake, Uwezo na hekima na mapato yake. Kuna mtu anakaa chini anashiba akikulia, sababu alishikwa kafara, milango yake ikafungwa na anga zikashikwa na akakalishwa kwa hiyo mboma mbele na nyuma. Huyo mtu kutoka tu vibarua vibarua nini nini. Hata wengine walishikwa kafara wakatolewa na hangaika sokoni, walienda kule mtu akujangi, wengine mbomo na kuta zilisambaratika nini nini, yani mambo kafara za nyumbani zimewekwa ndani ya wanadamu. Mtu ameshikwa mateka. Sasa sio zamani. Zamani ukisoma, nataka kuzungumzia hii kitu inaitwa demons. Na ndio zimeingizwa ndani ya watu, na ndio Yesu alikuwa na deal nazo demons. Alipokuja alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alipofika akakuta watu wamejawa na demons. Nataka nigusie kidogo juu watu wengi hawajuangi maana ya demons. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Genesis 6 verse 1 kuna maandiko pale yanaongea kuhusu kitu inaitwa giants, the pillars na watchers. Hizo ni vitu mbili tofauti. The pillars ni giants zilikuwa huko juu mbinguni na zikaasi Mungu, na alipozitupa chini, zilipoanguka zikakuja zikashikana na the daughters of men, wasichana, na wakainteract, wakafanya mapenzi na wakazaana, na wakazaa kitu ambacho hakikuwa kinaeleweka from hizo ma giants of men. Ilikuwa ni majito, watu wakubwa sana, na wanashika wasichana wadogo. So kuwashika wakawapea mimba, sababu ila haikuwa damu ya mwanadamu na huyu ni msichana, ni mwanadamu. So hizi vitu mbili baada ya kushikana zikazaa kitu ilikuwa inaitwa watchers, from the pillars to watchers. Baada ya kuzaa hii kitoto kinakaa design namna hiyo hiyo, ikawa ni ghadhabu ya Mungu ikamrudia. Na baada ya hiyo ghadhabu ya Mungu kumrudia, akatafuta akasema, mimi niliumba mwanadamu, na baada ya kuumba mwanadamu sasa kuna kitu ingine imeumbika, nitashindana na mwanadamu mpaka lini? Na nilisema sitashindana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So kutoka hapo Mungu ndio akaleta gharika wakati wa Noa na akamaliza hiyo kizazi yote, na baada ya kumaliza hapo ndipo kulizalika watchers ambapo zilikuwa ni demons. Demons nazo zikaanza kuingia kwa watu kupitia, sababu ni maroho, sababu watu hizo ma giants baada ya kukufa zimezaa hizi maroho, na maroho watu wakikufa mpaka wa leo zinakuwa ndani ya makaburi, eh? Familiar spirits ndani ya makaburi zinakuja. So until today kuna hizi, kila mboma imejaa demons, and that is why watu wanafaa kuokoka, kumjua Mungu kwa njia inaeleweka na kukanyanga laini ya Mungu ili wapate kujua Mungu, kazi za Mungu na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea kuongea tumejua mambo ya demons pale zilitoka na vile mambo ya demons inaendelea na vile the pillars na watchers, hizi vitu mbili vile zikawa ziko zimeinteract. Na hizi njia mbili nimesema ambapo iko Matthew 7 verse 13, na tukasema njia iko na uzito, watu siku hizi wanaitaka, wakimaliza shule, wakimaliza A, B, C, D, wanataka kuingia njia pana ambapo ni ya mapato ya haraka na kuishi haraka, kumaliza boma ama kukumaliza we mwenyewe, ndio uweze kupata mafanikio ya haraka. Maandiko yanasema in the book of Deuteronomy 30 verse 19 ya kwamba Mungu alipeana vitu nne. Anasema ametupatia life, maisha uishi vizuri, ama death. Ukikataa maisha mazuri ya Mungu uchague kifo. Then kuna curse ama laana, uchague laana kama unaitaka, na blessings. Blessings ziko zimejaa tele, lakini watu hawazitaki. Lakini Mungu mwenyewe amesema katika hizi nne amekuchagulia life, uishi ukiwa hai na uishi maisha mazuri. La blessings, vitu zingine utajichagulia, lakini watu wakaangalia Na wakaingia katika maisha yao ile ambao wanataka. Na Mungu naye akasema ataishi kila mtu kile umejichagulia ndio ni mali yako. Na that is what unaona katika demons. Hizi nilikuwa nikiongelea nikimalizana na mambo ya demons, nikuje katika ukamilifu wa namba ya Mungu. Demons nikimaliza, nimesema ya kwamba kuna hizi demons za zimeingia za kufunga, maroho ya kufunga na kufungua. For example, in the book of Acts, Matendo ya Mitume 12 mstari ukiteremka ufika wa 7, unaona kuna demons zingine ambazo mtu inashika mtu na ni mtu wa Mungu. Kwa mfano huyo ni Peter ama Petero alipopelekwa gerezani, because the Bible says hiyo wiki Pilato alikuwa ameshika, I think this king alikuwa amemshika James akaua, na akachukua pamoja na Peter akaweka gerezani. So Peter akiwa pale alikuwa anajua si nimefungwa, mimi sasa ndio next ya kuuawa sababu niko gerezani. So kesho yake ilikuwa ni wamalize sherehe ndio waende wachukue Peter na yeye wafanye nini? Waue. Bwana Yesu asifiwe sana. So kutoka hapo hiyo usiku maandiko yanasema ya kwamba Mungu naye akataka kuenda kuokoa maisha ya Peter kwa sababu haikuwa imefika mwisho. Kabla maisha yako unaona imefika mwisho, ya Mungu hapo ndio mwanzo wa maisha ya Mungu. Pale yako imefika mwisho, hapo ndio mwanzo ya maisha ya Mungu. Watu wakukataa, watu wakutupe, watu wakuite nini, watu waseme oh, oh, oh. Hapo hapo wanasema watachukua kamba wajinyonge, ama watajiua, ama watajifanya nini. No, but there's still another opportunity ambao ni ya Mungu, si yako, na hiyo nafaa kuingoja na kuwa mvumilivu until Mungu akutendee. Amen. So Peter akiwa gerezani, hivi ndivyo kulitendeka. Dakika kidogo tu ya kutendeka muone. Ya Peter ilikuwa ni hii. Maandiko yanasema malaika wa Mungu akatumwa na Mungu, malaika akamtuma akamwambia, enda uokoe mwanangu Peter. Peter alipoenda mahali pale, kusema kweli, yule malaika alipoenda aliokoa mambo ya Petero na akaingia gerezani. Maandiko yanasema God caused the earthquake, kukawa na mtingiko wa inji, na baada ya kuwa na mtingiko milango ya gereza ikafunguka yote, na maaskari walikuwa ni wanne. Hiyo namba 4 imekuja kwa Peter, bado itakuja kwa Yesu. Na ndio maana nikasema hesabu ya Mungu na hesabu ya mwanadamu. So hesabu ya mwanadamu duniani ni 4, na hiyo 4 wale maaskari walikuwa ni wanne, wawili kwa mlango, wawili wamesimamia Petro. That is in the book of Acts, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7. Wapo ukiteremka, lakini wa 7 ndio nazungumzia 4, ya kwamba maaskari wawili mlangoni na maaskari wawili, mmoja Peter pande hii, na amefungwa na minyororo, na maandiko yanasema immediately ama ghafla, baada ya mtingiko nyororo zikafunguka. Zilizofunguka, Petro bado amelala na hajaamini na hawezi kuona ya kwamba kama kuna kitu kinaweza kuwapa ni upande wa Mungu. Inasema milango ya gereza ikafunguka na hata gates za chuma zikafunguka, na malaika akiwa mahali pale, chains God loosened the chains, akazifungua zile minyororo zikaanguka. Bado Petero amelala na kila kitu imekuwa wazi kwake. Now malaika akiwa amemsimamia karibu. Nilikuwa nataka kuzungumzia demons vile zinashika mtu, zinamfunga, zinamweka katika hali ya kutokujijua yeye ni nani. Hata Peter akiwa gerezani hakuwa anajijua yeye ni nani, simempatia usingizi, simempatia hata kutokujielewa yeye ni nani. Ilimbidi malaika wa Mungu amwekelee kofi, akamchapa kofi pa, kwa sababu kulikuwa kumeingia nuru. Yesu akikuokoa, kitu ya kwanza nuru inaingia ndani yako. Unakuta kama ulikuwa mtu wa dunia kama mimi, dunia inakuondokea, ushirikina, ushamba, nini zinakuondokea, na unakanyanga laini ya Mungu. Ilimbidi Petero achapwe kofi pa na Na malaika. Ile akastuka, kuamuka hivi, akamwambia, "Haraka haraka, toka twende," na wakatoka wakaenda. So kuna some demons bila kuchapa, kupiga mtu, watu hawanielewi. Matthew 21 verse 13. Sitaki nisome. Ilifika mahali Yesu akakuta nyumba ya Mungu, watu wanafanya biashara, wanauza pale kila kitu, matajiri nini nini. Ilibidi awatandike makofi na nyaunyo na watoe wote na waambie nyumba ya Mungu si nyumba ya kufanya biashara, bali ni nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na akatandika na akachapa hizo vitu. So kuna demons zingine zile ninaongelea ambazo tumekanyanga katika madhabahu ya demons, kuna miaka maelfu ya miaka tangu enzi, generation and generations of men and women walikufa na wako tena, na tuko katika hizo madhabahu na hatujijui, tunakaa nde. Inabidi tuchangamke, tuongee na mtumishi wa Mungu, tuone vile tutasaidiana, kwa maana maandiko yanasema, "Come, let's reason together, says the Lord." Njooni tusemezane. Na hapo ndipo unaona watu wangu wanaangamia kwa kuto kujijua, kujua mahali wako, kujua maandiko, because hawajui maandiko na hawajijui na hawajui mahali wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetamani sana pia kuongea kuhusu mambo mawili matatu. Namba moja nataka kuongea ndio tumalize. Hii tunaendelea tu, tutaongea. Tutakuwa na miaka mingi tukifanya hii huduma na kazi ya Mungu. Niko karibu kumaliza kwa wale ambao mnanisikiza. Lakini nataka kuongea kuhusu namba ya Mungu. Namba ya Mungu. Hiyo kitu inanifurahishanga sana. Na kabla sijaingia sana hiyo namba ya Mungu, sababu ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa madhabahu nimemalizia. Na sikuimaliza vile, iko na kazi mingi ya kufanya na mambo mingi ya kuifanyia. Kuna ukiwa umefungwa katika hii madhabahu, demons, majini, na umefungwa pale, unapata kuna watu wanakuanga katika madhehebu fulani. That is why nilisema kuna wakati itakuja kuongelea kuhusu kikapu na vikapu na kueleza kikapu ile ilikuwa na Musa. Yaani Musa alikuwa amewekwa ndani sababu ya vita, haikuwa mambo mazuri, sababu ilikuwa ni aidha auawe ama kuende vile kutaenda, lakini mamake akamweka kwa kikapu na akamleta. Na kikapu ilikuwa ni beautiful, very beautiful basket. Na maandiko yanasema msichana binti ya Farao na mjakazi wake wakakuja kuoga tu ile luxury time. Then walipokuja kuhusu hiyo kikapu moja, that is the book of Exodus 2, hapo kidogo tu ukiteremka. Maandiko yanasema wakati walikuja ku starehe zao, sababu si ati kwa mfalme kulikosekana maji ya kuoga ya kwa mfalme, unaelewa, kwa king vile kuna kuanga mambo mazuri. So walipokuja kama matembezi, wakaona kikapu, walipokikimbilia kuchukua, kitu ya kwanza waliongea wakapika kama karata, kama ile nitaongea ilipikwa wakati wa nguo ya Yesu. Karata walisema hivi, msichana wa Farao, binti Farao alisema, "Mimi sitaki kikapu, kama ni vikapu kwetu ni mingi na ni nzuri na zinatokanga kwetu, ndio zikauzwe. Nataka chenye kiko ndani ya kikapu." Na msichana akasema, "Na mimi nataka kikapu, it is very beautiful." Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hiyo harakati na hekaheka ya kikapu na vikapu, walipoenda pale, binti ya Farao alichukua mtoi ambao alikuwa ni Musa. Stori ya Musa sitaongea sana juu ya masaa, kwa sababu Musa huyu huyu alipelekwa akalelewa kwa mfalme Farao. Hapo hapo akapata hekima, akapata elimu. Musa alikuwa learned man, mtu alikuwa na hekima, amesoma sana. Sitaki kuongea hiyo sana. Msichana naye ambaye amechukua kikapu haikumfaidi chochote, hakuwa na chochote. Kwa hivyo tusione uzuri wa kitu beautiful ya mambo ya dunia. Dunia hii maandiko yanasema ya kwamba ni kama vile maua, asubuhi inakuwa Imeng'arang'ara jioni imekauka. Beautiful. Lakini tuone ndani ya hiyo beautiful ni nani alitengeneza maua, ambapo ni Yesu mwenyewe ama ni Mungu is the creator. Bwana Yesu asifiwe. So alipochukua msichana, kuna vile kulienda story ya Musa. Musa kumbe alikuwa connection yake ingie pale mpaka until the last minute aokoe wana wa Israeli, alikuwa ni mwokozi. Now ninaporudi nyuma kwa vikapu, ni kuuliza tu neno moja, watu hawajuangi ya kwamba in the days of Jesus Christ, maandiko yanaongea vizuri sana kuhusu vikapu. Alilisha watu 5,000 Yesu Kristo, lakini kulibaki vikapu ngapi? Vikapu 12. Where are they? Hizi vikapu 12. Hiyo ni kitu ambao until today haijawahi kujulikana vikapu 12 zilienda wapi, na ni kitu nataka nigusie kidogo kuhusu vikapu 12. Vikapu 12 ziko na huduma kubwa, ziko na ni namba ya Mungu. Hiyo nitaiongelea katika namba ya Mungu, ambao namba ya Mungu inakaa namna hii. Namba ya Mungu nataka mnielewe. 1 times 3 equals to 1. 3 times 4 equals to 12. 12 times 2 equals to 24. 24 plus 1 equals to 25. 25 minus 4. 25 minus 1 inarudi tena 24. Hiyo ndio namba ya Mungu. Nataka kuigusia kidogo nikimalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesema hivi, nirudie hiyo hesabu ndio uipate vizuri. 1 plus 3 equals to 3. 3 plus times 4 equals to 12. 12 times 2 equals to 24. 24 plus 1 equals to 25. Na 25 minus 1 inarudi 24. Hii ni nini hesabu hii ngumu namna hii ya Mungu? Nataka kuigusia kidogo hiyo hesabu na nimalizie mahali kama hapo hapo, juu tuko na mambo mingi sana tutakuwa tunaongea karibu kila wakati, na tutaendelea kuyasikia na tujue Mungu anataka nini ndani ya mioyo yetu na kutubadilisha. Number one ile nimeongea ni utatu wa Mungu ama utatu wa mbingu. God was there in the beginning, alikuwa yeye na alikuwa pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu. Lakini hii yote haikuelezwa ya kwamba in Genesis 1:1 ile ambayo inasema and the Spirit of God, Roho wa Mungu huyu huyu saa hii anafanya kazi, alikuwa in the beginning, alikuwa. Lakini in those days, wakati Mungu alikutana na wakati wa Musa, wakiongeleshana, Musa aliuliza Mungu, na hii mambo umeniambia tukiwa katika mlima wa Sinai, nitaenda kuwaambia ni nani ameniambia? Watu wanaona magari, watu wanaona miti, wanaona milima, majengo, nini nini, tunajiona wenyewe hata tujui tulitoka wapi ama tulipasuka kwa inji. Nenda, Mungu akawaambia, nenda ukaambie wana wa Israeli ya kwamba mimi ni Jehova Mungu wenu. In those days akajiita Jehova Mungu wenu, utatu wa mbingu. Ile nimeongelea kuhusu one. Number two, kulikuwa ukawa kukaendelea na kizazi cha Musa, kikaenda kikawa na manabii kwa wakati fulani, generation and generation, vizazi na vizazi, kukawa na manabii. Hii manabii walikuwa wakiprophesy ama wakitoa nabii ya kwamba kuna atakayezaliwa na jina lake Yesu atakayezaliwa kwa jina lake ataitwa Emmanuel. Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi, yaani Mungu akiwa ndani ya wanadamu. So it came to pass, kwa wakati fulani Yesu akazalika, na angetoka juu mbinguni akuje kuanguka kama mawe, watu wangekimbia, wangetoroka na wangeshangaa. That is why akamuingiza katika kizazi cha Bikira Maria, na kutoka hapo akabeba mimba. Hata kama hakuwa anaona hii mimba, malaika alitumwa akaambiwa ni mimba ya Roho Mtakatifu, na vile kutaenda A, B, C, D. Usitake kujua, ni nguvu za Mungu zitatumwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu akazalika akawa Emmanuel ndani ya akainteract na watu. Naye Yesu alipomaliza kipindi chake Ambacho sitaki kukiongelea sana, cha miaka 33 na siku 40. Aliendelea hivyo, alipoenda aliwaambia nitawaachia msaidizi ambao sasa huyu atakuwa ni Roho Mtakatifu ambaye sasa ndio wako saa hii. So tumeona pale one imesimamia Mungu, Jehova Mungu, na ikakuja kusimamia Emmanuel, na saa hii imesimamia nini? The Spirit of God. Na hiyo mambo yote imeenda kwa nyakati, nyakati, nyakati. Hiyo ni namba 1 peke yake. Namba 3 ni utatu wa mbingu. Hiyo sitaongea kwa sababu kila mtu anajua ya kwamba kuna mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna hii ingine inaitwa namba 4. Hiyo ni tamu sana. Utatu wa dunia. I think now hii ni kitu mgeni mgeni kwa dunia na kwa masikio ya watu wa dunia kujua namba 4 kama ndio kamilifu wa dunia, sio wa mbingu. Saa yote tunaongea mbingu mbingu namba now, aha, ni ukamilifu wa mbingu namna gani? Wakati nyakati za mwisho mwisho za Yesu kuzalika, yani amezaliwa, amefanya kazi, amehubiri kazi ya Mungu, ametoa mapepo, amefanya kazi yake, amefikia ile wakati alikuwa anaongelelea ya kwamba hii hekalu mnayoona mahali hapa mlijenga kwa miaka 46. Saa hii naweza kuibomoa na niijenge, niibomoe kwa siku moja na niijenge kwa siku ngapi? Hawakuelewa hiyo kitu mitume wa Mungu na wale wengine. But alikuwa anamaanisha mwili wake ndio hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hiyo hali na hiyo hekaheka ya kuongea mambo kama hayo ya namba 4, maandiko inasema ilifika wakati wa kifo chake na mateso na kusulubishwa. Walisulubishwa wakiwa ni watu watatu, waizi wawili na Yesu katikati. Na katika Yesu ndio alikuwa anatagediwa na Wayahudi, kwa maana alizaliwa tuko katika namba 4. So wale watu pale walikuwa wameshika Yesu, walikuwa ni maaskari wangapi? Wanne. Ndio walimfanyia kazi mbaya sana ya kumuua. Wakati alishikwa dakika za mwisho, ndio aende akasulubishwe, iwe ni accomplishment. 4 means accomplishment of the work of the cross. Praise the name of the Lord. Yaani ukamilifu wa kazi ya msalaba. Number 4. Maaskari walikuwa wangapi? Wanne.
Waine.
Au wanne, mmoja alikuwa kipofu, alikuwa anaitwa Longinus. Alikuwa ni kipofu tangu utotoni, lakini anaona kwa mbali, na alikuwa ni askari. Na ndio hata alipiga Yesu mijereji 39, hiyo nitaongelea kidogo, lakini sitaki kuingia hapo. So wakati maaskari wanne walipomshika, huyu alikuwa kipofu, alikasirika sana, sababu alisikia hao wengine wakimwongelea Yesu mambo mabaya, na alikuwa anangojea uponyaji kwa Yesu, na Yesu amekufa kabla hajamponya. So alikuwa na hasira na Yesu. Maandiko yanasema akachukua ile inaitwa nini ile hii alimdunga mbafuni hii jabeli hii.
Yeah.
Yes, akamdunga mbafuni Longinus. Baada ya kumdunga mbafuni, kulitoka damu na maji zikamrukia, zikamwingia kwa macho, macho yakafunguka. Ilipofunguka, kwa bahati nzuri ama mbaya, aliona kibao pale, na alikuwa ni Myahudi na Yesu ni Myahudi. That is the book of John 19 verse 20 na 23. Hapo ndio ninazungumzia kuhusu number 4. Ndio watu wasione kama ni kitu nina create. It is now kutoka kwa Biblia. John 20 inasema ya kwamba, na pale kwa ile kibao haingeandikwa hivyo, ndio waliuliza tumtolee nani, wakasema tutoleni Barnabas yule mwizi tukae na yeye. Unaona? Lakini kuna vitabu Pilato alikuwa amepekua pekua katika maktaba, akakuta moja ana sheria ya Kiyahudi ilikuwa imeandikwa ya kwamba kuna mmoja anafaa kutolewa akufe kwa ajili ya dhambi So hata Pilato kuosha mikono kwake ilikuwa ni asata ni sheria. Hiyo tutakuja kuiongelea kwa saa hii, sitaki kuigusia sana. So Yesu hakukufa kwa kuwa nini ama Wayahudi nini, bali sheria za Yahudi, desturi na sheria ile sheria zao ndio ilikuwa imeandikwa na manabii walikuwa wameahidi ya kwamba wametoa nabii ya kwamba kutakufa, na ilikuwa ni sheria ya Mungu by the way, si ya Wayahudi. Alikuwa hata Yesu mwenyewe, nitoeni mimi niende nikakufe kwa wanadamu. So katika ile hekaheka akapata haya sheria ndio hii inasema mmoja na ni Yesu. So ndio aliandika ile kibao. So wakati hao maaskari waliona hii kibao wakasema, huyu sasa tuko naye hata kama amekufa. Ndio akamdunga umbavuni, katoka maji, na ile maji na damu, sababu damu ya Yesu ilikuwa na nguvu. Hata haja hakuwa anajua kama amekufa. Alikuwa anaenda kumfunja miguu, lakini maandiko yalikuwa yamesema na hataweza kufunjwa miguu kwa maana atakuwa amepewa ile mfinyo na amekufa. So hakumfunja miguu, bali ile damu kumwingia kwa macho, akaona huyo askari. Kuona kitu alifanya ni moja, alimtoa ile manguo yake moja ikabaki, hii ya katikati haikuweza kutoka, aling'ang'ana ikashinda. Lakini hii nguo mrefu nataka kuizungumzia namba 4. Hiyo nguo bado nimesema namba 4, kule tumetoka maaskari wanne wa Petero, kule alikuwa gerezani. Namba 4, kabla sijaenda sana na sitaki kuongea hii ya East, West, North, South, hiyo bado ni namba 4, ni ya Mungu na ni ya iko hapa duniani. Namba 4 tukiwa hapo kwa John, kwa karibu kumaliza John 19 verse 23 ya kwamba maaskari hao wakati walipochomoa ile nguo ilikuwa iko na ni chafu na iko na damu, na hiyo damu iko na mashimo 39. Ile maandiko inasema in the book of Isaiah 53 verse 5 ya kwamba na kwa mapigo yake tulipata uponya. Mapigo ilikuwa 39 stripes. Alipigwa mbavuni akiwa ameinama hivi, na ilikuwa inatoka na tunyama. Hii tunyama kwa sababu tulioza na hii nguo ilikuwa haiangaliliki na damu na tunyama, ilitolewa. Bado niko kwa namba 4. Walipoenda wakaketi pale na ile nguo, so walisema hii nguo tuifanyie nini na iweze ikavaliwa na mwanadamu ama mtu yeyote. Wakasema wacha tuingawanye mara nne tena, sababu maskari tuko wanne, ili tuipigie karata. So walipoingawanya pale, kuna vile walifanya, lakini baadaye wakakuta hapa kuna mshipi ya kujifunga, na hii mshipi nayo wakatoa wakaiweka chini, wakaitandika chini from top to bottom. Hiyo ni mambo ingine tofauti tutakuja kuizungumzia ya mshipi ya Yesu from top to bottom, ikalinganishwa na ile kitambaa ya hekalu ikapasuka kutoka juu mpaka chini. Maana ya hizo vitu mbili, mshipi hii na hii nguo ambao ilipikiwa karata na maaskari wanne. Maana ya hii mshipi iligawanywa mara mbili, yani iliwekwa hivi ikaonekana hii hakuna kitu inaweza kufanywa, lakini imewekwa from top to bottom. Na wakalikumbuka vile ile kitambaa ya hekalu vile ilipasuka mara mbili. Maana yake ilikuwa ni two divided religions, dini mbili ambazo zimegawanyika. Number one, kukawa na Christian religious education, Wakristo wafunzwe masomo yao, na hii ingine Islamic religious education, na Waislamu nao wafunzwe mambo yao ya Kiislamic from the word Ismaili na the promised son, that is Isaac. Kila generation yote ikafunzwa, na that is why kutimia ile maandiko ilisema, Yesu alisema ya kwamba katika wale ulinipatia, niko karibu kumaliza, katika wale ulinipatia Mungu, katika wale wote ulionipatia hakuna yeyote niliyepoteza isipokuwa mwana wa kupotea. Yesu alikuwa anajua ya kwamba kuna mwana wa kupotea, hata akiambiwa bado sio mtoto wa promised son ambaye huyu hata umpige kofi pande hii na pande hii na umfanye nini, Atasema hapana, sisi tunajua Mungu peke yake. Hatukujui Yesu ni mtoto wa Yusufu. Hatujui kitu inaitwa Roho Mtakatifu. So huyo ndio anaitwa mwana wa kupotea from the word, mshipi from top to bottom. From those days until today, it will remain that like that. Isipokuwa kuna kitu moja Yesu alisema in the book of John 10, John 10, pale ukiteremka kidogo kuna maandiko matamu. Yesu alisema ya kwamba alikuwa anazungumzia kuhusu kondoo, na akasema na kondoo hizi zinanijua zile zangu, na zingine ambazo haziko katika hii mboma, na hizo nazo kuna wakati utafika na zikuje kunijua.
Kunijua.
Alikuwa anamaanisha yule mtoto wa kupotea, kwa sababu kuna wakati itafika nyakati za mwisho. Ninapoendelea kumaliza, itakuja kufikia nyakati za mwisho ambapo Mungu atataka God akuwe watu wote. Hii Yesu akikuja kuchukua kanisa takatifu in the book of Thessalonica 4 verse 16. Mungu atakapokuchukua kanisa takatifu atakuja kupata watu wakiwa in one God, one spirit, one faith, one, yani kila kitu wameunganika pamoja bila kujua mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi ni wa dini, mimi ni wa hii. Na nikimaliza, kuna kitu nataka kuongelelea. Pale nilikuwa katika vikapu 12 zile zilibaki, mabaki zinaitwa mabaki, baada ya watu 5,000 kukula na kushiba, wale walilishwa na Yesu katika vikapu. Kumbuka watu 5,000 walikuwa ni wanaume, bila kuhesabu wanawake, bila kuhesabu watoto, hata machokola nini nini. So it was about watu around 20,000 na vikapu 12 sika, hiyo haikuhesabiwa. Lakini kuna wakati ulikuja kufika wakati fulani, baada ya kubaki, kumbuka pale kulikuwa na akina Judas, akina Petero walikuwa kimbelembele upande wa Yesu. Judas mtu wa kubeba sadaka, na watu wengine walikuwa pale mitume wa Yesu na the disciples. So walibeba hizo vikapu wakaenda nazo manyumbani zikiwa zimejaa. Hizo zimelinganishwa na madhehebu, dini ambazo until today ziko watu wakiwa ndani ya hizo dini na wanang'ang'ana wakiwa ndani hizo dini, wakiwa wamebebana na madhabahu, wamebebana na majini, wamebebana na hii na hii, kwa sababu mguu mmoja uko pande ile na mwingine uko pande hii. Kuna ile mguu iko pande ya Yesu in the book of Matthew, nikimaliza 16 verse 16. Matthew 16 verse 16. Yesu alipouliza wanafunzi, wakati nakuanga na nyinyi mnaniitanga na nani ama mnasemanga mimi ni nani? Kila mmoja akaongea yake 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 ikaisha. Lakini alipofika kwa Petero, Petero akasema wewe ndiwe Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Kanisa ya kweli ikawa sasa imeanza kuzalika kutoka hapo, sababu Yesu alimwambia na juu yako nitajenga hekalu, na hiyo hekalu hakuna chochote nguvu za giza zitaweza kuitingisha. From there ninakupatia kifunguo ya mbinguni. Kile mtafunga hapa, kule kitafungwa, na kule kitafungwa kule, hapa kitafungwa. Lakini watu wa dini waliposikia hiyo maneno, wakaanza ile mambo ya maombi inaitangwa kufunga, kusambaratisha, kufunga ndu, kufunga ndu, kusambaratisha, kufunga ndu. Hata pande ingine ya Protestant unapata tuko pale pale. Unaona? Umeomba, umefunga, uko na neno, lakini unajaribu kuombea jambo yako, kama ni ndoa, kama ni maugonjwa, kama ni mambo ya siasa, usimamie kiti fulani, kama ni nini, maugonjwa yamekulundikana na umeomba, umeombewa, kumeenda, kumeenda, kufunga, kusambaratisha, ndazi rosali, nini, umehesabu mpaka mikono hii imekuwa migumu kama chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu inaenda through. Why? There must be something wrong. Na mpaka tujirudie, maandiko yanasema rudini This is the book of Jeremiah 6 verse 16. Turudi mahali tulipoachia njia, tujue ni wapi tunafunga, tukisambaratisha, tunafanya A, B, C, D na hakuna kitu inaenda through. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo kuna mahali tutakuja kuona, tuanzie mahali tufike na tuone Mungu vile atatusaidia na vile ambapo katika hii huduma tutaweza kuendelea na kuisapoti katika kusikia hekima ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sio mimi peke yangu, Mungu amepatia wengi. Siwezi kujigamba kuwa na proud ile kuwa na shetani ndio aweze kutupwa chini.
All right.
Tuko na mambo mengi sana ambayo tutakuja kuongea na Mungu atatusaidia na tuone mahali tumekanyanga mahali kwa madhabahu na ni nini tunaweza kufanya tutoke pale mahali. Kitu ya kwanza, tuachane. Huwezi ukaokoka na bado kwa ubebewa. Maandiko yanasema in the Matthew 11:28, "Njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka mmebebeshwa mizigo mizito ya madhabahu, ya majini, ya mauchawi, ya nini, maugonjwa, mnateseka, mmebebeshwa. Njooni kwangu nanyi nitamuondolea hizi vitu zote." Niko hapa kwa ajili ya watu wako na hizo shida, ili tuweze mwanzo kusemezana, tuone shida iko wapi na tutaitatua namna gani, hata kama maandiko, hata kama mambo ni mazito namna gani. Na Mungu anasema naye in the book of Isaiah, unaona Isaiah 36 verse 25 na 26 anasema, na hizo mawe, hizo roho za mawe nitazitoa na nitaweka mawe ya roho wa Mungu, mawe nitaweka, yani roho wangu, nitatoa roho za mawe ngumu hizo ambazo mauchawi ikirushwa na vitu na majini na maushirikina zikikuja kuingia sasa hazitaingia tena. Hii mambo mtu anapewa, anakuta hata akienda interview anaambiwa hakuna vacant, akienda kazi ni kama anapeleka wale wengine, biashara ni kama unaenda kulala pale watu wakiuza, unapata vitu kama hizo. Tunazungumza, tunasemezana na tunatatua, tunaona shida iko wapi, tunaiombea, na kwa vile kwa Mungu hakuna lisilowezekana, na tulikuwa kule, hakuna siku mtu ataregret akisema kuna hii wimbo inaimbangwa na watu kwa makanisa, mambo sawa sawa, hey. Mambo sawa sawa, things are very good, Yesu akiwa enzini.
It's already better.
Yaani mnaimba wimbo mnamaliza ya mambo ni sawa sawa, na vile unasema mambo ni sawa sawa, umefungiwa nyumba kufuli, mambo ni sawa sawa. Stori yako mzee, mmepigana usiku kucha, stori yako huko kwenu, huyu ako huku, mambo yamesambaratika, nini nini, hauna kazi na ni mambo sawa sawa. Lazima tuimbe mambo ni sawa sawa na Mungu ambaye ametupatia uhai na daily bread na kila kitu, na anasema he is the one who has the wealth. Yeye ndiye amebeba utajiri wetu, uko kwa Mungu, si kwa shetani. Mungu huyo atatelemsha, atatupatia na ataturudishia chochote kilichopotea, yani ile whatever, eh? Unaona imeanza na prayer, counseling and life restoration.
Whatever was lost, yeah.
Mungu, God will restore whatever you have lost in Jesus name.
All right.
Amina.
Thank you so much. Now, Mtumishi, in case someone wants to reach you, anakupata wapi?
Sana sana utanipata kwa namba ya simu juu ile kutravel, ile gharama, ile nini kuja kwangu, na mara nyingi na kuanga niko kwa phone. Ni vizuri nipeane namba, hapo ndipo watu wengi wataweza kunipata na tuongee vile tutaongea. Namba yangu ya kusupport hii huduma ni 0720 60 83 65 or 0742 17 18 13. Hizo namba mbili, sina ya Airtel, hizo mbili. Ukinipigia na uwe na roho ya utu na kutaka hii hekima na kutaka uponyaji na kutaka tusuluhishe mambo zako, hata kusapoti huduma kwa ajili ya, si kwa ajili yangu ama kwa ajili ya Mungu akulangi pesa, hata kama nitakuwa na percentage, kwa ajili ya kuna muhitaji ambaye tunafaa kumshika mkono na yeye aone, atoke mahali ajue kweli kuna Mungu. Kama vile maandiko yanasema in the book of Acts, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 34, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanauza vitu zao, wanatuma, wanapeleka kwa miguu ya mitume, na kutoka pale wanapona hata without, hata bila maombi.
Unakuta hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na ushirikina, mambo hii mingi. Lakini wakati ulisema natumia mchungaji akule ama anunue nguo, no, ni Mungu. Una deal na Mungu. Mchungaji anatumika na Mungu ndio akutumie. Amina.
Oh, asante sana.
God bless you.
Thank you so much for your time.
Amina.
To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. And in case you are watching us for the first time, kindly make this to be your home.
Yes.
My good name is Edith Nelima.
Amen.